Viongozi kadhaa wameendelea kuelezea hisia zao kutokana na matukio yanayochipuza huko Shakahola katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Kiongozi wa hivi punde zaidi kutoa maoni yake ni mkewe naibu rais Kasisi Dorcas Rigathi aliyemtaja mhubiri tata Paul Makenzie kuwa mhalifu anayefaa kuchukuliwa hatua kuambatana na sheria. Haya yanajiri huku viongozi wa kidini katika eneo la Pwani wakitoa wito kwa makanisa kusajili miungano ya Kikristo ili kufanikisha udhibiti wa shughuli zao.
Mkewe naibu rais Kasisi Dorcas Rigathi amemtaja Paul Makenzie kama mhalifu na wala si kasisi, na kwamba wahalifu na magaidi wanafaa kukabiliwa kuambatana na sheria.
Huwezi kwenda kuchukua Wakristo wote wa Catholic useme wote ni wahalifu na ni wauaji. Ni vile tu mnasikia saa ingine kuna terrorists. Na hawa terrorists wametoka katika dhehebu moja au mtu amejitokezea extremist wa Muslim.
Alikuwa akiongea jijini Nairobi wakati wa mpango wa utoaji lishe kwa wajane. Kwingineko, makasisi wa Kikristo katika eneo la Pwani wametoa wito kwa serikali kufanya kuwa lazima kwa makanisa na viongozi wa kidini kuhudumu chini ya miungano ili shughuli zao ziweze kudhibitiwa ipasavyo.
Fasting to end a life or die, whether under coercion or persuasion, borders on cultism and must be avoided, rebuked, condemned and resisted by all at all times.
Wakati huo huo, wazee wa Kiama Kia Ma wametoa wito kwa bunge la kitaifa kutunga sheria zitakazosimamia udhibiti na usajili wa makanisa hapa nchini.
Mtu akitaka kufungua kanisa yake awe amepita kiwango fulani. Sio mtu anatoka kwake nyumbani na bibi yake wanaanzisha kanisa. Ukiona pale mbele picha imewekwa ya mtu na bibi yake.
Tilio Marco nikiripotia Darubini.